Kaka nyumbani kwenu unaanza kuchati chati.
Na kuna mtu amtumia message. Mama, na maongezi kama moja.
Eh.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Samahani mama. Huyu hapa anaitwa KIMBEGU, ni rafiki yangu.
Karibu KIMBEGU.
Asante mama.
KIMBEGU si mama yangu. Mama, huyu ni rafiki yangu afu nikaona sio vibaya kumleta hapa nyumbani aje kupajua, aje kujua na mamangu kwa sababu siku tunakutana huko juu juu, sasa nikaona siku naweza labda nikaanguka huko barabarani. Akatokea huyo. Afu akashindwa kuleta nyumbani kwa sababu nyumbani hapajui. Kwa hiyo leo nimeamua nimlete hapa nyumbani aje kidogo aweke uzoefu na wewe. Kwa hiyo KIMBEGU.
Ah, karibu.
Asante sana mama. Kama alivyonitambulisha Latifa, mimi ni rafiki yake wa muda mrefu tangu tulipokuwa tunasoma mpaka tumemaliza chuo. Nimefurahi sana kufahamu mama yangu.
Karibu mwanangu.
Na nilikuwa nimemwambia kwamba Latifa, sio vizuri mimi kuja nyumbani hapa tu mikono mitupu. Kwa hiyo nikawa nikuchukulia kizawadi kidogo ili mama wangu aweze kufurahia hicho kizawadi.
Shukuru.
Mama, nafikiri asubuhi watu wengi huwa wanasikilizia sana sauti za jogoo kujua kama kumekucha. Sasa mimi nataka sasa hata kama ukikurupuka muda wote ujaribu kuangalia muda. Nimekuletea zawadi ya saa mama yangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Asante.
Asante sana. Saa yenyewe nzuri, mnaona eh? Eh? Eh. Hiki sasa.
Asante hii sasa.
Hiki nakwenda kukitupa huko.
Shangazi moja sinipe mie.
Akupe nini? Aku nipe mimi hapa. Mimi muda mrefu mama nikwambia saa yako naitaka.
Ana wivu.
Haiwahusu. Hii ni zawadi yangu, hii ni saa yangu.
Nipe mimi, mimi ndo.
Ukitaka nitakupa hivi.
Aya, sasa
Mimi ndo nataka unipe hii.
Haina shida. Tutazungumza. Haya ni mambo ya kuishi.
Kwa mnavaa wote.
Mama, natamani siku moja nikutambulishe kwa mama yangu. Na mama yangu alikuwa mcheshi, akikufahamu itakuwa ni vizuri sana.
Panapo majaliwa, Mwenyezi Mungu atujalie, tutafahamiana.
Asante sana mama.
Haya, mimi naondoka na safari zangu.
Safari njema.
Haya, asante.
Wewe uende wapi wakati KIMBEGU tukasema tumsindikize? Namfikiria peke yangu sana.
Au.
Latifa. Mama yenu mcheshi. Kuna safari ambayo inakuwa haina mwisho na inabidi sisi mwisho wetu uishie hapa. Mrudi nyumbani mkamsaidie mama kazi na mimi niendelee huko ninapoenda.
Kwa hiyo sisi hutaki tupajue kwako.
Ah baby, unakosea tena unavyosema kwangu. Mimi bado naishi nyumbani. Naishi kwa wazazi.
Ndio hivi sisi tutaka tupajue huko kwenu, huko tutaka tupajue. Mbona huko sio mpajua?
Utapajua. Usiwe na wasiwasi. Hebu kwanza jiangalie chini ulivyovaa. Mimi nataka siku nikikupeleka nyumbani kwetu, huo umependeza, umevutia, uvae yale mavazi yako yale. Hata mamangu akikuona basi ajue kweli mimi nimepatia, nimepeleka malkia. Unaona? Japo sijai kukuelekeza ni wapi mimi ninapokaa nyumbani kwetu. Ile itabidi nikuelekeze kwa sasa. Ukiacha hii nyumba ya kwanza unaiona, kuna nyumba ya pili, nyumba ya tatu yake pale pale ndio nyumbani kwetu. Kuna mjengo fulani mkubwa hivi wa kifahari.
Sasa kama ni hivyo, maana hapo tunasema tumesha kula ng'ombe mzima mzima bado mkia.
Yaani bado mkia
Na kama mkia wenyewe ni kula kwenye manyoya manyoya. Si ni tumalizie tu.
Unajua ni bora ukienda pale umependeza. Yaani hata sisimizi wadudu wadudu kila kiumbe hai atakaye kuona basi abaki anang'aza macho yake. Tofauti na hivyo unavyoenda kawaida pesa. Kwa lazima ifike siku nipange siku nikuandae ili tuweze kwenda nyumbani nikutambulishe pia na mambo mengine yaendelee. Wewe ni mke wangu mtarajiwa bwana. Najua nakupenda sana. Sijui nikubusu hapa au nibusu kwenye shingo.
Alafu nimependeza.
Kweli.
Baby, I love you.
Love you too.
Oh, okay, baby. Mimi niende basi, afu nikifika nyumbani nimsaidie mama kazi. Unajua mama ndo kila kitu.
Sawa.
Si mimi naenda. Okay. Bye eh.
Bye.
Tuonane.
Poa.
Shem.
Bye. Ah, bye.
Mama. Mambo, sina kusalimia. Sasa unamaanisha nini unavyokuwa kimya? Hmm?
Latifa, ukimya wangu haumaanishi ubaya kwako, bali unamaanisha neema zilizojaa ndani ya moyo wangu kuhusu wewe. Mbona umechelewa sana?
Samani, kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani, ndio maana nimechelewa. Bila samani.
Bila samani. Vipi nyumbani anaendeleaje?
Nyumbani hawajambo, ila mimi kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani?
Baby, mimi nahitaji uhuru, nikimaanisha nahitaji uhuru wa mapenzi. Hebu fikiria jinsi gani nimekuona wa thamani mpaka nikakuchukua nikaenda kutambulisha nyumbani. Najihisi sina thamani kwako. Lini utaenda kunitambulisha kwenu? Na chingine uliniambia ukimaliza tu masomo yako utakuja kunioa, lakini mpaka sasa sioni ukifuatilia kitu chochote kile kuhusu mimi. Unanipa wasiwasi.
Latifa, hebu soma. I love you. Hii ni zawadi niliyokuandalia wewe. Unaona? Na kuhusu mipango hii ambayo unahitaji Latifa, mimi nalifahamu na nalitambua hilo. Muda si mrefu nitakupeleka ndo kukutambulisha. Alafu pia Latifa, unatakiwa kufahamu kwamba kwenye kikundi cha watu wengi wakicheka kwa wakati mmoja, kila mmoja huwa anamwangalia yule ambaye anavutiwa naye au ambaye anampenda kwa dhati. Haiwezi katokea mtu mnacheka pamoja kwenye kundi alafu ukapeka macho yako moja kwa moja kwa mtu usiyempenda yeye. Lazima kwa wakati huo mnapokuwa mnacheka kwenye kikundi cha watu wengi, utalenga jicho lako kwanza kwa yule ambaye anakuvutia au yule ambaye unampenda. Hata mimi pia jicho langu lingeangukia kwako. Latifa, really I love you so much. Wazazi wangu wana furaha, wanatamani kumsubiria msichana mzuri kama wewe kwenda kutia miguu yako pale na muonekano wako huu ndani ya mijengo mizuri ya nyumbani kwetu.
Hata ndugu zangu wengine wanatamani hivyo.
Kweli?
Yes.
Bwana movie nzuri, wageni wanakuja nini? Nakuja. Jamani, watu movie inaanza kupendeza wageni.
Tabia gani? Tabia gani? Mtu anagongodewa unaanza kurukaruka. Naenda kafungua mlango.
Nakuja.
Ni dharau kitu gani?
Mama naenda.
Nenda huko kafungua mlango. Unielewe?
Mama naenda.
Wewe nitakuchapa wewe.
Mama naenda. Nakuja.
Wewe adabu gani wewe?
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Karibuni.
Asante. Samahani kwa kusumbuka mama yangu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Asha. Mimi sasa hivi nimepata zaidi ya mara moja, itakuwa nikampokea mgeni mbali huko kidogo. Kwa hiyo nikawa nimekosa sehemu ya kwenda kumwacha. Nikawa nimefikiria, nikaona kumbe naweza nikamleta hapa alafu niweze kumwacha. Si ndio Latifa?
Haina shida.
Latifa? Rafiki gani huyo?
Mama, leo naenda tu ni dakika 5 tu narudi sasa hivi namchukua hapo ndo naenda mama. Naomba unisaidie, msamahani sana kwa sababu. Naomba nimwache.
Yaani anamwacha tu hapa alafu kuna mgeni wake anaenda kumfuata. Akirudi anakuja kumchukua anaondoka naye, si ndio? Haina shida.
Ngoja mimi niende basi mara moja. Asha. Asha. Nakuja.
Acha. Nisikie kama kuna nani?
Kwa taarifa yako, nyanyua, rudisha kwako.
Lakini mama si anapumzika.
Nimesema nyanyua, rudisha kwako. Mizigo hiyo tunaanza kubeba. Huyu mzigo anataka tubebe, baadaye tutaleta na mwingine. Sitaki masiara. Nyanyua, peleka kwako.
Basi ngoja nikajiandae.
Latifa. Latifa. Umefikaje?
Siku zile si ulinielekeza tulipokuwa pale ukaniambia hapa ndo kwenu.
Una kumbukumbu kama tembo. Tembo asahau nyayo zake hata miaka 50 inayokuja. Akipita leo hata miaka 50 inayokuja lazima apite pale pale. Latifa, huyu ndo mgeni ambaye nilikuwa nimempata eh. Ni mama yangu mzazi.
Shikamoo mama. Marahaba.
Mama, huyu anaitwa Latifa, ni mpenzi wangu. Alafu pia ni mchumba, ni mke mtarajiwa niseme. Mka mwana wako.
Aya.
Tunani basi nipe kama kapumzike. Na hebu jaribu tuondoke. Tuingie ndani kwanza. Tuingie ndani. Tunani ndani, tuingie ndani nipe kama kapumzike. Mama.
Changamka basi na mimi nimechoka bwana.
Latifa. Latifa. Njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo nisaidie.
Hebu mshika vizuri na huyo. Njoo nisaidie hapa.
Njoo. Shika hapo tuivute.
Nishike vizuri, nishike vizuri mguu wangu.
Latifa.
Taratibu. We. Jamani.
Usimwangushe.
Hebu nivute, nishike vizuri.
Latifa. Vuta.
Kalegea legea tu. Ah, nenda kamshike mwanangu asianguke.
Mama, mama, usimshike sana.
Ah ah. Fanyika legea legea.
Sasa yani mnanikuta taratibu.
Tangu mimi tuwe na mahusiano na wewe ni muda mrefu sana, na kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu kuhusu familia yangu. Namshukuru Mungu leo umemfahamu mama yangu pamoja na mdogo wangu na hali zao pia. Ni muda mrefu sana babangu na mama yangu walikuwa wanapendana sana, pia walikuwa wanatupenda sana sisi, mimi pamoja na mdogo wangu. Baadaye ilitokea matatizo makubwa ambayo ilimbidi mama hospitalini kwa kipindi kirefu sana, na mdogo wangu alikuwa akiishi kwa shangazi, lakini mwisho wa siku shangazi alipoteza maisha. Mama baada ya kutoka hospitali, kwa hivyo amekuja, amerudi nyumbani, na huyu mtoto mdogo wangu naye sasa hivi ndo yuko nyumbani. Mtu ambaye anatakiwa kuwasaidia hawa, kuwajali kwa kila hali ni mimi. Ni mimi Kimbegu ambaye ni pekee kwenye hii himaya. Napata wakati mgumu sana. Wapi nitapata msaada? Nani atanisaidia na nani atakayesimamisha miguu yake na moyo wake kwa umakinifu kunisaidia? Ni kweli kabisa maisha anayoishi mama na hali yake kwa upande wangu ni mtihani mkubwa, kwa sababu kutakuwa na mahitaji ambayo atakuwa anahitaji. Sasa Latifa, wewe kama mpenzi wangu, kwa naomba unisaidie, simama kama mwanamke niliyekuchagua, unisaidie kuwasaidia ndugu zangu, mama yangu mzazi pamoja na mdogo wangu. Ndio tegemeo langu Latifa, kama si wewe ni nani? Latifa.
Kimbegu, mimi siwezi. Hivyo nafikiri natokaje nyumbani? Hmm? Si unajua mimi naishi na wazazi.
Kuna wakati mwingine inabidi ujiongeze Latifa. Eh? Si unamuomba mama wako tu kwamba unakuja, unamwomba ruhusa. Na unamweleza hali nilionayo.
Subiri. Mfano ni mtoto wa kike. Ukazaa mtoto wako, alafu mtoto wako anakuambia tu, "Mama, naomba niondoke, kuna sehemu naenda kukaa." Ungemwelewa kweli? Au nafikiri kirahisi rahisi mama wangu anaweza kunielewa? Hmm? Siwezi kuja kukaa mimi huku.
Latifa, pamoja na yote tunayozungumza, hebu jaribu kuvuta taswira ya hichi ambacho nakimaanisha. Ha? Mama yangu pale anapoenda chooni kama akijisaidia, mimi nitawezaje kwenda kumtawaza mama yangu? Mdogo wangu akienda chooni pengine kujisaidia, mimi nitaanza vipi kumtawaza mdogo wangu? Hata naye kishakuwa mkubwa.